Na tuko katika ushirika wa Yeriko Mbalizi tukishirikiana na Redio Baraka na vyombo vya habari vya njia mbalimbali. Mahali popote unaponisikiliza, tunakwenda kuleta habari njema kutoka katika maandiko, lakini kichwa cha somo letu tulionalo siku ya leo kinasema nguvu ya upendo na uaminifu. Nguvu ya upendo na uaminifu. Somo letu tunakwenda moja kwa moja. Nitasoma vitabu kama vitatu ili tuendelee kutiririka moja kwa moja, kwa sababu tuna dakika 20 tu niwe nimetulia. Haleluya. Na wewe unayenisikiliza na unayenitazama, naomba uwe makini kwa ajili ya kusikiliza kile Bwana amekuandalia. Tutasoma kitabu cha Matendo ya Mitume 16 mstari ule wa 14 na wa 15. Anasema, mwanamke mmoja jina lake Lidia, mwenye kuuza rangi ya zambarau, mwenyeji wa Thiatira, mcha Mungu, aka 2 mstari wa 4. Matendo ya Mitume 2 mstari wa 4. Biblia inasema, Matendo ya Mitume 2 mstari wa 44. Matendo ya Mitume 2 mstari wa 44. Biblia inasema hivi: na wote walioamini walikuwa mahali pamoja na kuwa na vitu vyote shirika, wakiuza mali zao na vitu vyao walivyokuwa navyo na kuwagawia watu wote kama kila mtu alivyokuwa na haja. Na siku zote kwa moyo mmoja walidumu ndani ya hekalu wakiumega mkate nyumba. Na wa 17 utamkuta kuna mtu ambaye aliponywa, walikuwa 10, lakini mmoja akarudi kushukuru, lakini wale wengine hawakurudi kushukuru. Nataka nikwambie neno la Mungu ambalo tunalo siku ya leo. Tumeona kuna mwanamke mmoja alikuwa anaitwa Lidia, ambaye Biblia inasema alikuwa ni mchaji wa Mungu. Huyo mwanamke alipewa kutunza neno, alafu Biblia inasema akawasikiliza wakina Paulo. Maana ya kuwasikiliza, alisikiliza wanataka kufanya nini, inatakiwa waende wapi, wakirudi wakuta amefanya nini. Walikuwa wakikubaliana, alikuwa akiwasikiliza. Kuna watu hawajajaliwa kusikiliza, wanawake hawajajaliwa kusikiliza, hawasikilizi waume zao, hawasikilizi wenzao. Hata kuna watu tu mahali pengine popote, haijalishi ni kwenye kikundi ama ni ndani ya kanisa ama ni ndani ya kazi ofisini, hawajui kutunza maneno. Nataka nikwambie asubuhi ya leo, mahali unaponisikiliza na kunitazama, jua kutunza maneno. Katika kutunza neno kuna watu, katika kutunza neno kuna vitu, katika kutunza neno kuna matokeo mazuri. Katika kutunza neno usiwe na haraka. Anaposema habari za kutunza neno, ina maana kutunza neno ni yale mnayoyapanga ndani. Kutunza neno ni yale yanayofanyika ndani, ambayo mnayopanga kwa siri, watu wao wanaona yanatokea tu waziwazi, sio kutangaza. Haleluya. Kuna watu hawana karama ya kutunza neno, lakini kinachosababisha hawana neema wala Roho Mtakatifu wa kuwaongoza, wanajikuta wanakaa tu. Lakini nataka nikwambie, neema ya Bwana ndiyo inaweza kusaidia kufanya hayo yote. Ukikaa peke yako pasipo Bwana hauwezi, isipokuwa neema ya Bwana ikiwa juu yako. Nataka nikwambie hivi, ukisoma kitabu kingine, Biblia inasema hivi, kwa moyo mmoja walikuwa wakidumu, walikuwa na imani, wakiumega mkate siku kwa siku, wakidumu katika imani, wakiuza vitu vyao, wakiwa shirika moja. Umoja na upendo umekufa hata makanisani. Kwaya na kwaya hawaongei, anaimba beti la kwanza na la pili, anasema akinisalimia siwezi hata kuitikia. Hata ukisema Bwana Yesu asifiwe hawezi kuitika. Nini? Umoja na upendo haupo. Hata ndani ya ndoa umoja na upendo ukikatika, mambo yanaharibika, hamwezi kufanikiwa. Huyu fedha za kwake, huyu za kwake, store ya kwake hata mume hajui kwamba hii store kuna gunia 5, kuna gunia 3, hajui. Wallet huku anatembea nayo mfukoni, vitambulisho kila mmoja anajua anacho cha kwake.
Yaani habari za kadi za benki kila mmoja anajua tu ya kwake. Haleluya. Nataka nikwambie upendo umevurugika hata kwenye vikundi. Ukikaa na upendo ndani ya familia mtafanikiwa kutoka katika maisha yenu. Mkikaa na upendo na umoja, mtafanya jambo la umoja ambalo hakuna anayeweza kuzuia. Lakini mwanamke uwe mwenye kutunza siri, uwe ni mwenye kutunza maneno ya mume, uwe ni mwenye kumtunza mume, uwe ni mwenye kutunza nyumba, si kwa mume tu, uwe ni mwenye kutunza wakwe zako, uwe ni mwenye kutunza wazazi wako. Asubuhi nikatoa mfano nikasema hivi, kuna watu hawajawahi kuwatunza wazazi wao, lakini wanavyotunza mke na mume hawatunzi kama wanavyotunza wazazi. Shukrani pale tunaporudi kwa wale ambao walirudi kushukuru. Alirudi mmoja tu, lakini kuna shukuru wazazi wao. Yaani ukikosa shukrani za wazazi, unapoanza mwaka huu nataka nikwambie hivi, kumbuka wazazi wako. Wewe unayeolewa na kuoa leo, ambao unafunganisha harusi. Haleluya. Wakumbuke wazazi wako. Haukumbuki hata wakisema sadaka hapo. Mimi nasema siza. Unaweza ukatoa sadaka hapo hujapeleka wazazi wako, umekosa baraka. Unaweza ukaleta hapa, umewasahau wazazi wako, umekosa baraka. Nakwambia ule ukweli kabisa, wakumbukeni wazazi wenu, wakumbukeni wazazi wenu. Angalia mlango anaofungia nyumbani kwenu, mlango ulioko nyumbani kwenu na wa kwako. Unatamani kutengeneza mpaka magrili, lakini nyumbani hakuna. Sendo zimejaa kwenye kona fulani, zingine uvai, umesahau. Vitenge vingine, begi lingine umesahau. Umesahau wazazi. Naongea na mtu hapa, naomba utoke kuanzia leo katika jina la Yesu. Kumbukeni sabuni moja tu. Mama kigeregere nyumbani anaosha vyombo mara mbili mbili, anarudia rudia, kumbe anasahau kwamba nimeosha kwa sababu ya sabuni ya shilingi 3000 tu, lakini umesahau. Na kuamsha leo, kumbuka. Na kuamsha leo, kumbuka. Na kuamsha leo, kumbuka wazazi wako. Kumbuka wazazi wako, si wazazi wako tu, ulipopitia, ulivyotoka kijijini, ulipofikia, wale waliokupokea, hebu kawakumbuke. Wale waliokupokea, shangazi yako kamkumbuke. Wewe dada, umesahau huko na mume wako leo, umemsahau shangazi aliyekupokea mjini, mkumbuke leo. Naongea na mtu hapa, nataka nikwambie hivi, mwanamke yule alirudi mmoja tu kushukuru. Ni wachache utakuta watoto ndani, mmoja anaanza kupendwa sana kwa sababu anakumbuka kumshukuru mama. Unasema unampendelea fulani, anashukuru. Hata kwa Mungu ni hivyo hivyo, anayeshukuru ndiye anayempa. Tunaona anabarikiwa kwa sababu anajua kushukuru. Haleluya. Kwa hiyo nataka nikwambie hivi, mahali unaponitazama umeferi sana kwa sababu unazo baraka. Unataka baraka za mchungaji tu au za madhabahu hapa tu. Kuna baraka za wazazi aise, wakisema nenda kafanya kazi, yaani hata wangezuia hapo unapita. Watu wanashindwa kutunza kwa sababu yeye umekosa kutunza, ndio maana mume wako anafunga kila kitu. Na asubuhi nimesema hivi, kuna upendo umepungua. Ndoa, yani mke hajui cha mume, mume hajui cha mke, mtoto hajui cha baba, hajui cha mama. Naongea na mtu nisikilize vizuri. Yaani mtoto hajui cha baba, hajui cha mama. Mama hajui cha mama wala hajui cha mtoto cha mume. Watu wametengana. Yaani mtu analinda simu tu hii. Naongea na watu wanaonitazama huko mbali. Naongea na watu wanaonitazama hapa. Naongea na watu wanaosikiza kwenye Radio Baraka. Nataka nikwambie hivi, simu mtu anailinda simu, mke asiione simu. Ikiingia message tu pressure. Ikiingia message tu pressure. Nini? Hana uhakika na maisha yake kwa sababu hajatunza ule wokovu wake, kwa sababu hajatunza wokovu. Nakwambia mtu wa Mungu, unaponisikiliza, unaponitazama, au wasiwasi, kwa sababu namtumikia Mungu kwa wasiwasi na mashaka. Nataka nikwambie, mke wangu yule pale, nakwenda mlimani, naziacha simu zote, na hizo simu pokea yoyote ile, wewe mwambie tu yuko mlimani, sina wasiwasi, hata nikikaa siku saba, najua mwamba ambaye ndiye Yesu Kristo, ambaye najua ananilinda, ananitunza, analinda vitu vyote. Siwezi nikalinda simu. Anaenda kuoga simu iko. Hawakufa, watu wanakufa hata kwa ajali. Wahusishe watoto wako na mke wako na mume wako. Na we mama, tunza siri. Nanyi wanaume kaeni na wanawake kwa akili, ili kuomba kwenu mjibiwe. Usikae bila akili. Haleluya. Nataka nikwambie hivi, tunza neno ambalo Bwana anasema, tunza neno la Bwana. Wanawake wanashindwa kutunza. Katika kushindwa kutunza, mwanaume anaanza kuwa na wasiwasi.
Nikimwachia akaunti hii utakuta ameenda amedraw zote, amerudi na masendo na mawigi na vitu visivyoeleweka. Kwa sababu hiyo wanakuogopa mama. Na wewe inataka utunze neno. Mume wako akisema usiguse hapo, usiguse. Akisema hapa gusaga mwisho mpaka hapo usiguse. Usifanye tu, tunza neno la Bwana. Tunza neno la mume wako. Na mwanaume kaa na mwanamke kwa akili ili upate kujibiwa maombi yako. Haleluya. Wewe unayenitazama kwa njia ya Instagram, kwa njia ya Facebook, Radio Baraka unayosikiliza, unayetazama kwenye Asfat TV, nataka nikwambie kukusaidia ili uanze mwaka vizuri. Wakumbuke wazazi wako, tunza neno la Bwana ambalo umelisikia katika madhabahu hii ya Yeriko. Tunza neno la Bwana. Wewe watunze wazazi wako, tunza watoto wako. Usisahau kuwashirikisha watoto wako vitu ulivyo navyo. Kuna kufa. Utakapokufa utafanya kitu gani? Utakapokufa utafanya kitu gani? Na kuongea na mtu hapa ambaye amejisahau. Naongea na mtu ambaye amejisahau. Mwanamke, mume wako amekosa kukuamini kwa sababu yani hana uhakika kama unatunza neno. Hana uhakika kama unatunza neno, hausikilizi. Biblia inasema akawasikiliza akina Paulo. Alipowasikiliza, mwanamke alikuwa anasikiliza. Hebu anza kusikiliza kuanzia leo. Anza kusikiliza kuanzia leo. Kinachoweza kusaidia ni neema ya Bwana. Hebu inuka. Inua mikono yako namna. Kwa unyenyekevu naongea kama wanaponisikiliza, hata huko unakonisikiliza na kunitazama na kusikiliza kwenye redio. Inua mikono katika uwepo wa Bwana. Kuna vitu vingi umekosa, hata kwa wazazi hujaenda, hata hamuongee ndugu na ndugu, tumeongea umoja. Wenzetu walikuwa wakiuza vitu vyao ushirika pamoja, na wazazi wanaishi pamoja, vikundi wanaoabudu kusifu na kuabudu wanaishi pamoja. Siku hizi hata Bwana Yesu asifiwe zimebaguliwa, kuitikia kumebaguliwa. Mwingine anaitikia vizuri, mwingine haitikii vizuri, kwa sababu yupo aliyeokoka sana, yupo ambaye hajaokoka sana. Huo ni upendo haupo. Nataka nikwambie, inua mikono yako, sema: Bwana Yesu, tumekuja mbele zako, mkono kuanzia leo niyatende mapenzi yako. Ee Mungu, nakuomba niongoze katika kweli, niongoze katika njia, ili nikasikilize, ili nikatunze maneno yako kuanzia siku ya leo. Amen. Hivyo hivyo, Mungu aliye hai, Bwana wa majeshi, mtakatifu, mtakatifu, tuko mbele za uso wako. Kwa wanaonisikiliza Mungu, tunawaleta kwako. Wanaonitazama Mungu, nawaleta kwako katika jina la Yesu. Fungua vifungo ambavyo Mungu lilikuwa ni sababu ya kusababisha watu kutokusikia wala kujua ya kufanya. Kuanzia leo Mungu, achilia kila mmoja matendo yako, mapenzi yako na jina lako litukuzwe kwa yale ambayo ataanza kuyatenda, kuchukua hatua kuanzia siku ya leo. Mungu, tunaomba msaada na neema yako ya kumsaidia kila mmoja ili apate kuvuka katika jina la Yesu. Amen.
Amen. Amen. Kila mwenye masikio. Kwa mawasiliano zaidi waweza kutumia 0755576429. Ukitamani kuungana nasi kumshukuru Mungu kwa siku ya leo kwa njia ya sadaka, waweza kutumia namba hiyo. Jina litatokea Po Mwampamba. Waweza kutumia namba 0755576429, 07555429. Mahali popote ulipo waweza kuungana nasi kwa njia ya sadaka. Bwana Mungu akubariki. Bwana Mungu awabariki. Tumshukuru Mungu kwa makofi 1 2 3.